Shalom, Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Nimekuja na hii ndoto. Ukiota ndoto unataka kupanda kwenye mti, yani unapanda kwenye mti, lakini kila ukijaribu kupanda kwenye ule mti unashindwa kupanda. Kila ukijaribu kushika matawi upande juu ya mti unashindwa kupanda. Ukiota ndoto unapanda juu ya mti na unashindwa kuupanda huo mti ambao unataka kuupanda, na ndani yako na kiu, na ndani yako nafsi yako inakutuma kabisa, inatakiwa upande juu ya mti, aidha kuna matunda au upande juu ya mti, ufike juu ya mti kabisa. Ila kila ukijitahidi kupanda kwenye huo mti unashindwa kupanda. Hiyo ndoto haina maana nzuri. Ukiona kwamba unapanda kwenye mti na unashindwa kupanda, maana yake unaonyeshwa kwamba katika safari yako ya maisha kuna viwango vyako bora vya maisha ambavyo utatamani kuvifikia, au kuna ndoto zako ambazo utatamani kuzifikia, utashindwa kuzifikia kwa sababu mbele yako kutakuwa kuna vikwazo na vizuizi na vipingamizi vikubwa sana. Lakini kuna hii ndoto ambayo ni ya mti pia. Ukiota ndoto unapanda juu ya mti, umefanikiwa kupanda, lakini kila ukijaribu kushuka kwenye ule mti unashindwa. Unapambana kushuka kwenye mti unashindwa, na umeshapanda. Ukijaribu kushuka unashindwa. Hiyo ndoto inakuwa ina maana nzuri kwa sababu unaambiwa kwamba mambo yako yatakuwa juu tu, wala hautakuwa chini. Mambo yako, biashara zako, kazi zako, ajira yako na malengo yako ulionayo yatakuwa juu tu, hayatakuwa chini. Ndio maana ukaona unapanda mti na unashindwa kushuka. Hiyo ni ndoto nzuri. Mungu akubariki sana. Nahitaji usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mungu akutunze.